Na mzee ebana, ni siku nyingine tena, siku tukufu kabisa, tumeamka salama. Sofa niko na chambuzi la kimataifa, mimi napenda kumwita Ahmad Mziwanda, lakini mimi naitwa Zube Presenter. Lakini leo ambayo taarifa tuko nazo zaidi, tutazungumzia suala la Simba Sports Club, ama ile kauli ambayo alikuja kuitoa msemaji wa Da Young African Ali Kamwe kusema kama Saido Ntibazonkiza akifikisha magoli matano ndani ya klabu ya Simba Sports Club aitwa Ashura. Lakini vile vile tutazungumzia suala la Clatous Chota Chama, mchezo wa juzi ambao alifanyiwa sabu, lakini mashabiki wengi wakaanza kuropoka. Lakini kupitia kipindi hichi ambacho mchambuzi wangu Ahmad Mziwanda nitakuwa naye, basi atatueleza kinage ubaga ni namna gani Chama alikuwa nje na suala la msemaji wa Yanga pia naye atalizungumza. Ahmad Mziwanda, kaka, habari yako?
Mimi si jambo Zube Presenter, habari za wakati huu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama, sijui kiupande wako Ahmad Mziwanda.
Si jambo kabisa, niko mzima kabisa na tupo tunaendelea kuchapa kazi.
Sofa Ahmad Mziwanda, taarifa ambazo tuko nazo leo ni nyingi sana, lakini kwanza tuanzie ndani ya klabu ya Simba Sports Club, suala la Ali Kamwe kumzungumzia Saido Ntibazonkiza kama iwapo atafikisha magoli matano ndani ya klabu ya Simba basi aitwa Ashura. Lakini sofa mwendelezo wa Saido Ntibazonkiza ndani ya klabu ya Simba si mbaya hadi sasa hizi akiwa na magoli matano na asisti kadhaa. Ili suala Ahmad Mziwanda, kama nyinyi wachambuzi mnalizungumziaje labda?
Zube Presenter, nilishakwambia Saido Ntibazonkiza ni moja ya wachezaji wakubwa wenye profile kubwa katika ligi yetu. Ukizingatia Saido Ntibazonkiza kama ambavyo tunafahamu alishawahi kucheza hadi kule nchini Ufaransa, ligi kuu ya Ufaransa, I mean Ligue 1. Kwa hiyo tunapomzungumza Saido Ntibazonkiza, sidhani kama kuna haja ya kukashifu au kukejeli uwezo wake pamoja na umri kuwa umesogea. Tukiangalia Saido Ntibazonkiza last season alikuwa akitumikia mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africans na akaondoka kule kulingana na kutofautiana kimaslahi. Zube Presenter, Saido Ntibazonkiza alihitaji kupewa mkataba wa miaka miwili wakati yuko Dar Young Africans, lakini klabu ilitaka kumpa mkataba mwaka mmoja. Hapo ndipo alipotofautiana. Kwa hiyo nadhani kutofautiana huko ndiko kukazua hoja mbalimbali mitandaoni, basi hadi kufikia afisa habari huu wa klabu ya Dar Young Africans Ali Kamwe akatoa kauli hiyo, lakini Saido Ntibazonkiza amekwenda kumprove wrong, Ali Kamwe.
Sasa Ahmad Mziwanda, kama nyinyi wachambuzi na kauli kama hizi ambazo watu wengi huwaga wanazitoa kwa ajili ya kubeza wachezaji, na yule ni afisa habari na kama unavyojua pia ni mchambuzi wa soka. Tulishie kumwona akiwa ndani ya Azam TV akichambua zaidi soka. Hivi Ahmad Mziwanda, msomi kama yule, kuongea kauli kama hizi zinatija kama mwandishi wa habari ama kama msemaji mkuu ndani ya vilabu hivi viwili kati ya Simba na Yanga?
Akiueledi, kiprofessionalism haina afya kabisa. Ukizingatia Ali Kamwe ni mchambuzi mashuhuri kabisa, alishawahi kuwa mchambuzi katika media kubwa imeni Azam TV. Lakini pia amepata nafasi hiyo ya kwenda kuwa afisa habari wa Dar Young Africans. Nadhani kauli hizo hazina afya na wala hazina tija kwa mwanahabari mbobevu kama yeye.
Naam, huyo ni Ahmad Mziwanda alikuwa akilizungumzia lile sakata ama suala la msemaji wa klabu ya Da Young African Ali Kamwe na kusema kwamba iwapo Saido Ntibazonkiza akifikisha magoli matano ndani ya klabu ya Simba Sports Club basi aitwa Ashura. Lakini mwendelezo wa Saido Ntibazonkiza ni mzuri ndani ya klabu ya Simba hadi sasa hivi akiwa na magoli matano na asisti kadhaa. Sofa Ahmad Mziwanda, tuelekee katika suala la Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, swala ambalo mchezo wa juzi tuliona dakika kama ya 30 na kitu hivi Chama alikuja kutolewa sabu ambayo mashabiki wengi walikuwa na pressure na kuanza kumbeza kocha ndani ya mitandao ya kijamii. Hivi Ahmad Mziwanda, unaweza kunipa sababu ambayo kocha alifanya sabu ya Clatous Chota Chama?
Zube Presenter, ni ngumu sana kueleza mwalimu alikuwa na madhumuni yapi, lakini nafikiri sababu ile ilikuwa ni ya kiufundi zaidi. Ukitizama Clatous Chota Chama hakuwa amepata majeraha kwa wakati ule, na ilikuwa mapema kabisa katika dakika 33 ya kipindi cha kwanza. Akafanya sabu ile ya kumtoa Mwamba Lusaka na kumuingiza Pape Ousmane Sakho ambaye alienda kufunga goli la tatu na la ushindi, goli kali kabisa na goli bora la mchezo ule nadhani. Kwa hiyo Zube Presenter, ambacho walishauti mashabiki Clatous Chota Chama ndo key player, most key player katika klabu ya Simba. Kwa hiyo na ni kipenzi pia cha mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba. Kwa hiyo lazima ilete taharuki kwa namna gani unaenda kumtoa mchezaji kama Clatous Chota Chama mapema katika dakika zile ambao ukitizama mizani ilikuwa imebalance, walikuwa wamefungana bao 1-1 hadi muda ule. Kwa hiyo nadhani sababu kama ile ilitikisa uwanja na Clatous Chota Chama ile kitendo cha yeye kutoka kwenda vyumbani kiliwavuruga zaidi mashabiki, wengi wakisema katika mitandao, wakitania wakisema kama mwalimu Robertinho Oliveira ameshindwa kuingia katika mfumo wa Chama, basi Chama atashindwa kuingia katika mfumo wa mwalimu.
Kwa hiyo Ahmad Mziwanda, kama Chama alikuja kufanyiwa sub na mashabiki wakaanza sana kuongea vitu ambavyo si vizuri, nadhani kwa sababu mwalimu ndiye ambaye anaona huyu ni mchezaji katika siku ya leo anafiti ama katika siku ya leo hafiti, hususan anapokuwa katika pichi la kimazoezi. Hivi Ahmad Mziwanda, kimtazamo kwamba Chama ni muhimu zaidi ndani ya klabu ya Simba ama vipi?
Zube Presenter, kila mchezaji anayesajiliwa katika klabu ni muhimu, lakini unaangalia takwimu na namba, namna ambavyo mchezaji amekuwa akisaidia timu. Ukiangalia Clatous Chota Chama hadi anatoka katika mchezo uliopita alikuwa tayari asha assist goli ambalo lilikuwa limefungwa na Saido Ntibazonkiza, na ukizingatia top assist hiyo katika ligi yetu hadi sasa hivi ni Clatous Chota Chama, ana assist nadhani 12 hivi kama si 13. Hakuna mchezaji mwingine yoyote ambaye amefikisha hata assist 10 katika ligi yetu. Kwa hiyo nadhani what a performance, na watu lazima washauti kwa nini unaenda kumtoa top assist katika ligi mapema vile dakika 33.
Naam, za Ahmad Mziwanda. Lakini taarifa ambayo nimepata, Chama hakusafiri na timu. Vipi, unalizungumzaje swala kama hili?
Zube Presenter, si Chama peke yake. Katika mchezo unaofuata wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji ambao unaenda kupigwa katika uwanja wa Jamhuri pale mjini Dodoma, kuna wachezaji karibu 9, wachezaji tegemezi kabisa wa klabu ya Simba, na wengi wakiwa katika first 11 hawajasafiri na timu, wengine wakiwa na majeraha. Clatous Chota Chama ametajwa kuwa na majeraha, kwa hiyo hatakuwepo katika mchezo unaofuata, lakini wapo pia wachezaji wengine ambao hawatakuwepo katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji, akiwemo Sadio Kanouté, kiungo Punda Mzamiru Yassin, lakini pia Joash Onyango Cheng pia naye hatokuwepo, na wachezaji wengine kadhaa. Kwa hiyo nadhani mwalimu anacho kikosi kipana na anao wachezaji wa kutosha, kwa hiyo atatazama nani aende kumtumia katika mchezo huo unaofuata.
Unadhani Ahmad Mziwanda utakuwa ni mchezo wa aina gani? Na ukiangalia Simba yuko ugenini, na Simba mara nyingi anapokuwa ugenini huaga mechi zinampa tabu kiasi fulani, na wachezaji muhimu kama hao hawamo. Unaozungumza mchezo utakuwa wa aina gani, Ahmad Mziwanda?
Zube Presenter, mchezo wa Dodoma Jiji dhidi ya Simba, hasa unapokuwa katika uwanja wa CCM Jamhuri pale mjini Dodoma, huwa unakuwa mchezo mgumu ukizingatia msimu uliopita Simba alishindwa kupata matokeo ya alama 3 pale, akaambulia alama 1, wakitoka suluhu ya bila kufungana. Kama utakumbuka, mheshimiwa mbunge wa jimbo la Dodoma Mheshimiwa Anthony Mavunde aliwaahidi wachezaji wa Dodoma Jiji yeye kama mdau kwamba na mlezi wa timu ile kwamba kama wangeshinda kuna kiwango cha pesa nadhani ni shilingi milioni 15 aliwaahidi, na kama watadraw basi milioni 10. Na ndio mchezo ambao ulipelekea wachezaji wa Simba wengi msimu uliopita wakapata majeraha akiwemo Pape Ousmane Sakho.
Naam, shukrani sana. Huyo ni Ahmad Mziwanda zaidi akilizungumzia sakata la Ali Kamwe, lakini vile vile akiligusia kidogo sakata la Clatous Chota Chama. Lakini si hayo tu, akiangalia namna majeruhi ama mchezo wa Dodoma unavyoenda kuwa. Na sofa mimi naitwa Zube Presenter, lakini nilikuwa naye Ahmad Mziwanda. Ahmad Mziwanda, kabla ya kumaliza kipindi una kipi cha kuongea?
Zube Presenter, hii ni kwa wafuatiliaji wa channel yetu ya Juu Media. Basi wasiache kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili pale tunapoweka taarifa mpya wawe wanapata notification kuwa kuna kitu kipya ndani ya channel ya Juu Media.
Naam, asante sana mpenzi mfuatiliaji, ulikuwa nami Zube Presenter, lakini nilikuwa naye chambuzi la kimataifa Ahmad Mziwanda. Tukutane wakati mwingine, bye bye na kwaherini.